Director Kenny nowadays ana kampuni yake inaitwa DK Limited. Sasa hivi ni wakati sahihi wa Director Kenny na Harmonize kufanya tena kazi?
Sasa hilo ni kati ya wawili. Sasa hilo ni kati ya Harmonize mwenyewe atakavyoamua, lakini kwa alichokifanya Kenny hakikuwa kitu kizuri kipindi kile, kwa sababu unajua usimtukane mamba kabla hujavuka mto. Hakuwa na kauli nzuri, alifikiri kaishamaliza maisha pale. Tulikuwa tunamwambia na niliwahi kuongea kama unakumbuka, pale upajui we umeenda unakurupuka, utakuja kujuta. Ogopa sana tukakushika mkono kakusaidia mjagombana. Na hajasema na mkataba na wewe, hajasema akulipishe faini yoyote, hajaongea chochote, mtu kakaa kimya. Na production nzima mmemdhulumu kawaachia. Sasa leo mnadhulumiana wenyewe. Sasa kaa vizuri, waambie watu ukweli nini kimetokea. Tulikwambia majuto ni mjukuu mzee baba. Kwa sababu mimi niliamini kwamba Director Kenny hawezi kuingia kwenye matatizo kati ya Hamo na bosi wake. Yeye alitakiwa awe mtu ambaye yuko katikati, asijihusishe na jambo lolote, sababu maisha hayajulikani. Leo wewe utafanya kazi na nani? Mimi niliamini hicho, na ndio maana hata Hanscana alivyokwenda kule nikamwambia unakosea. Alipofika anaanza kusema eti watu wanatumia maroboti sijui nini. Wakati huko kule kwa nini hukusema? Tusiishi kwenye unafiki mzee baba. Sio eti nikiwa na fulani acha nimbalansie mambo yake ili mimi nipate hela kula. Haikusaidii kitu. Wewe ni director, unafanya kazi na msanii yote. Maisha hayana formula haya. Leo wewe uko huko, kesho utakuja kufanya kazi na H Baba. Unajua baadaye mimi nakuja kuwa nani? Kwa usije kufanya kitu pasipo kujua mbele yako ama kesho yako ni wapi. Usije ukatukana ama ukaongea vitu ambavyo hata havihusiani. Ndio maana mimi sikutamani Kenny aingie kwenye ule ugomvi wa wale watu wawili, kwa sababu yeye alipelekwa pale na Harmonize. Haitakiwa tu amwambie bana, ndugu yangu, wewe ni bosi wangu, mimi nakuheshimu. Huu ugomvi wenu sitaki kuingilia sababu nyinyi mshalipana, sisi tufanye kazi. Na yule na yeye tena Hanscana alivyotoka tena huku na alivyoenda kule, angeenda tu kwa sababu ya kufanya kazi. Haina haja kelele. Zinatoka wapi kelele? Mara wao sijui kuna watu wanatumia maroboti sijui nini. Tunzeni maneno yenu. Wewe ni director. Tunategemeana wewe na wasanii. Wewe huwezi ukajua kesho unaenda wapi. Yeye atakutumia kwa mavideo yake, atakutumia hela upati. Atakutumia, atakwambia mimi nakutangaza ili uwashutie wasanii wadogo kwa bei kubwa. Maisha hayo sasa hivi hayapo. Kama mtu anakupenda kufungulia ofisi nzima, akuwekee na mizigo yote, akwambia hii ofisi ni yako, afu utakuwa unanishuti mimi. Ataingilia nani? Sawa. Kwa zile ndo zinaharibu. Kwa ndo maana nikasema hivi, heshima ichukue nafasi yako. Kwa hiyo swala la Harmonize kufanya kazi na Nina Ken, hilo ni swala la Harmonize mwenyewe atakavyoamua au wao na ndugu yake watakavyoamua. Sababu hiyo kesi mimi hainihusu. Ndio maana mimi kwambia hiyo kesi mimi hainihusu. Wao mimi niliwakuta wakiamua kukaa sawa ni wao, lakini siwezi kuingilia ugomvi wa huku na huku, ila tutunze maneno.
Sawa. Pengine usaliti gani ambao unaofahamu ulifanya Kenny kwa Harmonize?
Ni kuongea tu vitu ambavyo sivyo. Kuna vitu vingine sio vizuri vya kuzungumza. Lazima uwe makini kwenye maongezi. Ndio maana nimesema usimtukane mamba kabla hujavuka mto mzee baba. Production, mtu kaamua mmechukua na production kwa sababu yeye alitamka kabisa bana, Zoom Production haimuhusu mtu sijui nini na nini na nini, wanajua na wao wenyewe. Lakini ukweli unaojua kabisa hii production yote ni ya Harmonize. Lakini ukaungana na ndugu yako mkaungana na kusema kwamba vitu sio vya kwake. Basi mmeenda wapi sasa? Si mshatibuana tayari? Tushatibuana. Baba, tunarekodi baba.
Bongo Trendy TV.